Mara muri hoteli.
Hongera sana.
Asante.
Naona umepata tuzo.
Nashukuru Mungu.
Umejisikiaje?
Ni kawaida kwa sababu kazi nifanya ni kusema kama niitumikia hii tuzo.
Okay, tumeona msimu wako wa kwanza ukiwa Tanzania umeweza kufanya vizuri na ukaweza kufunga magoli 10 na 23. Nini mafanikio yako?
Okay, kitu cha kwanza naweza sema ni msimu wangu wa kwanza Tanzania, lakini sio msimu wangu wa kwanza kucheza mpira. Kwa hiyo ni kitu nishazoea, hata ukinipeleka wapi nitaweza pata matokeo, isipokuwa na wachezaji wenzangu tunacheza nao. Ukipata wachezaji wazuri na wewe pia utakuwa mchezaji bora.
Unajisikiaje kucheza katika ligi ya Tanzania?
Najisikia raha kwa sababu kitu cha kwanza mashabiki wanakuaga nyuma yetu, wanatusaidia sana, wanakuwa kama ule mchezaji wa 12. Kwa hiyo mi nikiwa uwanjani nasikiaga ile raha ya kusema niko na wachezaji, niko na mashabiki nyuma yangu, ni lazima na mi niwaonyeshe kenye kinawezekana, niwape matokeo mazuri.
Toka umeanza kucheza mechi timu sehemu mbalimbali, ni nchi gani ambao ulishaendaga ukakuta mashabiki wanakufurahia wanakupenda kushinda Tanzania?
Okay, mi sijue kwa sababu kila sehemu nikienda napendwaga na mashabiki kwa ajili ya kazi yangu, na siseme Kenya, siseme Rwanda, hata Ulaya, hata Tunisia, nilikuwa napendwa na mashabiki wote kwa sababu ya ajili ya kazi yangu. Hiyo inatokeaga ukifanya vizuri kazi, ukifanya vibaya hawatakupenda.
Una furaha gani kuchezea Tanzania?
Mimi nina furaha ya kucheza mpira, sio furaha ya kuchezea Tanzania.
Furaha ya kucheza mpira.
Ndo kazi yangu napenda. Kwa hiyo ukipenda kazi yako na itakupenda pia.
Msimu unaokuja bado unaendelea kuwepo Tanzania au kuwepo katika klabu ya Simba, unawaahidi vipi wa mashabiki wa Simba Sport Club?
Inshallah ikiwezekana tuko pamoja. Kitu naweza sema kama sisi tutajiandaa vizuri, tufanye mazoezi kawaida kama tulivyojiandaa ile msimu umepita, tuone kama tunaweza pata tena matokeo tulipata kwa hii.
Kuna rafiki yako ulikuwa ukicheza naye Kenya ambaye ni kabila mwenzako. Kuna rumors kwamba anatakiwa kuja kusaini Simba. Wewe hiyo taarifa nayo?
Okay, mi siwezi sema kama hiyo ndo kazi yangu. Mi nikisoma nasikia tu kama kuna mwenzako anakuja, lakini hiyo sio kazi yangu kawaida. Mi ni kusubiri nani wanaleta, wakileta mchezaji mzuri ananisaidia na mimi.
Lakini unajisikiaje endapo atakuwa amekuja kwenye klabu ya Simba na ukiwa ulikufanya naye kazi Kenya, utajisikia furaha namna gani?
Nimemaliza kama kujibu, nasema wakileta mchezaji mzuri na nini nanipa kazi nifanye, niweke nguvu zote, ndio natuma timu inakuwa bora.
Basi nikushukuru kwa leo. Kwanza ukiwa Tanzania umeweza kufanya vizuri na ukaweza kufunga magoli 10 na 23. Nini mafanikio yako?
Okay, kitu cha kwanza naweza sema ni msimu wangu wa kwanza Tanzania, lakini sio msimu wangu wa kwanza kucheza mpira. Kwa hiyo ni kitu nishazoea, hata ukinipeleka wapi nitaweza pata matokeo, isipokuwa na wachezaji wenzangu tunacheza nao. Ukipata wachezaji wazuri na wewe pia utakuwa mchezaji bora.
Unajisikiaje kucheza katika ligi ya Tanzania?
Najisikia raha kwa sababu kitu cha kwanza mashabiki wanakuaga nyuma yetu, wanatusaidia sana, wanakuwa kama ule mchezaji wa 12. Kwa hiyo mi nikiwa uwanjani nasikiaga ile raha ya kusema niko na wachezaji, niko na mashabiki nyuma yangu, ni lazima na mi niwaonyeshe kenye kinawezekana, niwape matokeo mazuri.
Toka umeanza kucheza mechi timu sehemu mbalimbali, ni nchi gani ambao ulishaendaga ukakuta mashabiki wanakufurahia wanakupenda kushinda Tanzania?
Okay, mi sijue kwa sababu kila sehemu nikienda napendwaga na mashabiki kwa ajili ya kazi yangu, na siseme Kenya, siseme Rwanda, hata Ulaya, hata Tunisia, nilikuwa napendwa na mashabiki wote kwa sababu ya ajili ya kazi yangu. Hiyo inatokeaga ukifanya vizuri kazi, ukifanya vibaya hawatakupenda.
Una furaha gani kuchezea Tanzania?
Mimi nina furaha ya kucheza mpira, sio furaha ya kuchezea Tanzania.
Furaha ya kucheza mpira.
Ndo kazi yangu napenda. Kwa hiyo ukipenda kazi yako na itakupenda pia.
Msimu unaokuja bado unaendelea kuwepo Tanzania au kuwepo katika klabu ya Simba, unawaahidi vipi wa mashabiki wa Simba Sport Club?
Inshallah ikiwezekana tuko pamoja. Kitu naweza sema kama sisi tutajiandaa vizuri, Tufanye mazoezi kawaida kama tulivyojiandaa ile msimu umepita, tuone kama tunaweza pata tena matokeo tulipata. Kwa hiyo
Kuna rafiki yako ulikuwa ukicheza naye Kenya ambaye ni kabila mwenzako, kuna rumors kwamba anatakiwa kuja kusaini Simba. Wewe hiyo taarifa nayo?
Okay, mi siwezi sema kama hiyo ndo kazi yangu. Mi nikisoma nasikia tu kama kuna mwenzako anakuja, lakini hiyo sio kazi yangu kawaida. Mi ni kusubiri nani wanaleta, wakileta mchezaji mzuri ananisaidia na mimi.
Lakini unajisikiaje endapo atakuwa amekuja kwenye klabu ya Simba na ukiwa ulikufanya naye kazi Kenya, utajisikia furaha namna gani?
Nimemaliza kama kujibu, nasema wakileta mchezaji mzuri na nini nanipa kazi nifanye, niweke nguvu zote, ndio natuma timu inakuwa bora.
Basi nikushukuru kwa leo.